Serikali imeendelea kupoteza kiasi kikubwa cha pesa kutokana na misamaha na uwepo wa mianya katika sekta mbalimbali, hali inayosababishwa na serikali kutozingatia ushauri kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tupate taarifa kamili.
Taarifa hiyo inayohusisha ripoti 1223 za taasisi, mamlaka za serikali za mitaa, mashirika ya umma na miradi mbalimbali ya maendeleo imeonyesha kuwa bado mapendekezo yaliyotolewa na CAG katika mwaka uliopita kwa baadhi ya maeneo ikiwemo serikali za mitaa hayakutekelezwa, hali inayochangia serikali kuzidi kukosa mapato, kama anavyoeleza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad.
Sasa endelea katika kusoma ripoti ambayo tumetayarisha kwa ajili ya mbele ya rais ya bajeti ambayo inaletwa katika maeneo matatu. Serikali kuu yaliyotekelezwa, mapendekezo yaliyotekelezwa yalikuwa 14, ambayo hayatekelezwa ni 7. Kwa hiyo ukiangalia asilimia mapendekezo ambayo yametekelezwa na serikali kuu ni asilimia 66.6 au 67. Serikali za mitaa mapendekezo yaliyokuwa 10 yaliyotekelezwa, ambayo hayatekelezwa ni 15. Kwa hiyo serikali ya mitaa wametekeleza asilimia 40 ya mapendekezo yote, asilimia 60 hawakutekeleza.
Aidha, katika utoaji wa hati za ukaguzi kwa taasisi mbalimbali, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesema kuwa katika mwaka 2014 kumekuwa na mabadiliko chanya kutokana na kutokuwepo kwa hati mbaya.
Wizara na idara zake, hati zinazoridhisha zilikuwa 166. Hati zenye shaka zilikuwa 9. Hati zisizoridhisha zilikuwa ni moja tu, na hakukuwa na hati mbaya katika wizara na idara za serikali. Jumla ilikuwa 176. Tuje katika eneo la halmashauri na serikali za mitaa, walikuwa na jumla ya ripoti 163. Kati ya hizi 163, 150 zilikuwa ni nzuri, zinazoridhisha. 13 zilikuwa zenye shaka na hakukuwa na yoyote ambayo hairidhishi na hakuwa na hati mbaya.